Rich Mitindo amejibu kile ambacho Wolper alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye pamoja na baba mtoto wake au baba wa watoto wake wameachana, na ilikuwa story kubwa sana na watu wengi pia wameweza kutoa maoni mbalimbali, lakini Rich Mitindo alikuwa hajazungumza chochote, lakini sasa yeye amejibu na amejibu kupitia Instagram huko huko ambako Wolper aliweza kuyazungumza hayo maneno na kusema kwamba yeye pamoja na baba mtoto wake wameachana. So Rich Mitindo akawa ameposti moja kati ya video ambayo ikimuonyesha akiwa club anaenjoy maisha, na akawa amesema kwamba life is too short, enjoy every moment. Afu then akawaambia wadada, please don't disturb, sijatoa talaka bado. Rich Mitindo ni kama anatutaarifu kwamba bado hajaachana official kabisa na bibie Wolper, si ndio? Na yeye amethibitisha kwamba hajatoa talaka. Sasa mimi nikajua ni ukweli hii story labda inaweza ikawa ni trending story na vitu kama hivyo, na labda kunakuwa kuna vitu ambavyo wasanii mara nyingi huwa wanavifanya vinakuwa ni kiki, na mara nyingi pia watu wengi wamezoea kuona wasanii wakifanya hizo kiki. Sasa moja kati ya mtu ambaye alizungumzia hili swala ni Mwijaku. Mwijaku alisema kwamba Rich Mitindo pamoja na Wolper, yani Jacqueline Wolper hawajaachana. Yeye akawa amezungumza hivyo. Sasa Wolper yeye akaja akaposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii akatoa warning kwa Mwijaku, na Wolper amezidi kusimamia msimamo wake, na hii ndio inawachanganya watu wengi sana. Wanajiuliza Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo wameachana hawajaachana, kwa sababu comments nyingi za watu wengi zinatamani kuona hilo penzi likiendelea kuwepo, kwa sababu ni couple ambayo imepoa, haina mambo mengi, na wameendelea kuilea familia yao vizuri, na tumekuwa tukiona wakijenga majumba mbalimbali na wakiishi vizuri. Na hata pia nimekutana na moja kati ya comment ikasema, sasa huo mjengo ambao mlijenga kwa pamoja nani atabaki nao? Hasa acha nikupe hii hapa. Bwana Wolper ameweza kuthibitisha hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Rich Mitindo ni kama amesema bado hawajaachana, kwa sababu amewaambia wadada watulie, waache kumsumbua kwa sababu bado hajatoa talaka. Hasa hapa Wolper amezungumza pia akasema kwamba kwa mliozoea kiki kwenye issue za watu, kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku, sheria naijua, si unajua vizuri, basi njoo taratibu. Najua Rich ni rafiki yako sana. Na katika pitapita zangu za chati na wewe humo katikati. Katika kutumana basi tuheshimiane, usiongelee kabisa biashara yangu na maisha yangu kama mahakama unajua vizuri, chunga unachoongea. Haya ni maneno ya Wolper baada tu ya Mwijaku kusema kwamba hawajaachana, lakini pia Rich Mitindo kuzungumza na kusema kwamba yeye hajatoa talaka. Kipi ni kipi? Tumwamini Rich Mitindo kwamba hajaachana na Wolper au tumwamini Wolper ambaye kasema yeye kaachana na Rich Mitindo na kila mmoja aendelee na maisha yake na yupo kwenye process za kufuatilia talaka na mambo mengine kama hayo? Huyu ni Rich Mitindo. Lakini pia Mwijaku naye pia alizungumza la kwake. So nitakuwekea hapa kile ambacho DC Mwijaku alikizungumza kuhusiana na kuachana kwa Rich Mitindo pamoja na Wolper, kwa sababu kimemfanya Wolper athibitishe kwamba yeye kaachana na Rich Mitindo na watu wasichukulie poa. So tumsikilize hapa Rich Mitindo na kumtizama kile ambacho anakizungumza, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Rich wa Mitindo, mnyamwezi kabisa. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh na wewe?
Mnyama?
Kama kawa.
Sawa. Unajua mimi kuna kitu waga nakiwaza sana kutoka kwako. Na kufanisha na Wizkid, yani kwamba hautakuja kuzeeka kimuonekano.
Namshukuru Mungu.
Watu washakwambia hivyo?
Kawaida kila mtu anakufananisha na mtu ambaye anamjua. Unajua zile kisha kwa unafahamika, kufananishwa na watu kawaida.
Yani kwamba mimi ninavyokuona ni nikimfikiria Rich wa miaka ya nyuma na Rich wa sasa hivi, sura yake iko vile vile. Yani haizeeki sana sana, inazidi kutakata.
Mimi naamini mazoezi, kujipenda, kula vizuri, kutojipa stress hivyo.
Na mama pia akifanya scrub.
Muhimu.
Okay.
Yeah.
Mi napenda lifestyle yako. Umekuwa ni mwanaume ambaye hauingilii maugomvi ya mwanamke wako, kitu ambacho wanaume wengi kinawashindwa. Unafikiri uliwini wapi na nani alikupa ushauri huu wa kuishi namna hiyo?
Mimi na I think kwa mazingira nilokulia, mimi nimekulia mazingira ambayo naamini hakuna uadui wa milele. Yaani kuna nchi unaona zinagombana, mwisho wa siku zinapatana, isitoshe binadamu. Kuna vikombe vinagongana kwenye kabati, mwisho wa siku vinawekwa pamoja, isitoshe binadamu. Kwa hiyo naamini kwamba watu wanapogombana, hasira, jazba, at the end of the day hupatana. Kwa hiyo mimi nikinunua ugomvi wako wewe, unagombana na fulani, mnaweza mkakutana huko sehemu nyingine, mi sipo. Mkipatana mie nitaeka wapi uso wangu? Kwa hiyo mimi siaminigi sana kwenye maugomvi, napendaga sana amani kama siku zote ninavyosema. Kwa hiyo nikiona unagombana na mtu, mimi nitakushauri bwana, hivi vitu sio sawa, patana naye, maisha yaendelee. Ila kama unaona amekukosea, umeumia, basi patana naye, usimwekee kinyongo. Siku utapomuona mambo vipi, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu, lakini msiwekeane vinyongo. At the end of the day kuna leo na kesho, huwezi jua kesho yako.
Kwa jinsi ambavyo watu wanavyokuona Rich Mitindo, hata mimi nikikuona unaongea ni kama mtu fulani ambaye innocent, yani mpole, mstaarabu. Sometimes comments zinakuwa ziko nyingi. Rich Mitindo ni mpole sana, atakuwa anaendeshwa na Mama P kwa sababu like anaongea kwa upole na nini. Hiki kitu ambacho anakiongea ni kina ukweli ndani yake, ama kwamba ni jinsi ulivyo unaongea, lakini una attitude zako bana, nikisema hili kama mwanaume lazima ulifuatishe kama mke wangu.
Yeah, mi ni mtu wa principle, mi nina principle zangu. Ndio maana unagi yani niki shake shake. Sababu the way mi ndo nilivyo kwamba mi kitu hiki sitaki, sitaki unilazimishi. Kitu hiki nahitaji, vyovyote kitakuwa. Kwa hiyo mimi upole ndo yani ndo nilivyozaliwa naweza nikasema. Ndo niko hivi tangu niko mdogo. Nahisi yani ndo the way nilivyo tu, yani mipango ya Mwenyezi Mungu kwenye uumbaji wake juu yangu.
Sawa. Kumekuwa kuna hii style mwanamke unaweza ukamzuia bwana usitoke, lakini mwanamke ukakuta tu ametoka, yani akaleta ubishi. Ishawahi kukuta katika hii moment katika mahusiano yako ya ndoa, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia sana ndoa nyingi kuto kuendelea. Mwanaume anatoa amri, mwanamke hataki kuisikiliza, kwamba nikae nyumbani, hutaki nifanye kazi, unajali hujali kuhusu mimi, kwa nini? Yani unajua ile nahisi kama ni mtu ambaye unambana. Ishawahi kukuta hii moment na huwa unampigaga marufuku Mama P kwamba hii safari haina umuhimu, just stay home?
Yeah, kama mme wake anapaswa nisikilize, sababu hata tulivyofundishwa kwenye ndoa kuna vitu ambavyo wewe ndo mwanaume. Kama wewe mwanaume, chochote unachomwambia mkeo inabidi mkeo asikilize. Akitoka mkeo bila ruksa yako, hata kama safari hiyo kutafuta riziki, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kuipitisha. Kwa hiyo sisi tumefundishwa mafundisho ya dini kwamba mke wangu inabidi anisikize mimi na mimi nimsikize mke wangu. Tukiona hili jambo halina mantiki yoyote, napomwambia inabidi anisikilize, kwa sababu labda mimi nahisi hili jambo unataka kwenda huko, naona hakuna maana. Labda mimi nataka niende sehemu, naambia mume wangu huko hakuna maana, kuna moja mbili tatu, inabidi nimsikilize. Sometime anaweza kunikataza jambo likawa na mantiki. Mfano tushaona watu wanakatazwa vitu na wazazi wao, alafu at the end of the day inatokea majanga. Unajua zile hata wapenzi mnavyoishi pamoja, mnaishi kama familia, mnaunganisha kitu kwenye nafsi zenu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na yani anakuwa na shauku na jambo, kujua kuna tatizo, basi inabidi uepuke nalo na umsikie.